Msikilizaji, tunapata kumwona binti Hasna ambaye alikuwa na umri wa miaka 17. Ni mzaliwa mwenyeji wa kijiji cha Mbika kilichopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Hasna ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya watoto wanne na alikuwa na dada zake wawili na kaka yake mmoja ambaye ndio wa kwanza kuzaliwa. Mama yake alifariki kipindi Hasna ana umri wa miaka 5 tu, na baba yake hakuweza kuoa tena, na starehe yake kubwa ilikuwa ni pombe, tena zile pombe za kienyeji. Katika familia ni yeye pekee ndiye aliyesoma tu. Alimaliza kidato cha 4 na kufaulu kuendelea na masomo ya kidato cha 5, lakini ndoto zake zilikatishwa na tamaa mbaya za baba yake. Baba yake Hasna alichukua mahali ya milioni 3, ng'ombe wa 4 na zawadi kede kede, pia ikiwemo ahadi ya kujengewa nyumba ya kisasa. Sifa kubwa ya Hasna hapo kijijini ni nidhamu na ukarimu wake. Mabinti wenzake walitamani kuwa kama yeye ama kuwa na ukaribu naye. Lakini si mabinti tu, bali hata wavulana wengi walimsumbua, lakini hakuruhusu mwanaume yeyote yule aweze kumsogelea. Wengi walimwogopa kwa msimamo wake aliokuwa nao, lakini wengine walidhani labda Hasna alikuwa na maringo. Hasna hakutaka kabisa kuharibu usichana wake kwa sasa. Malengo aliyojiwekea ni kwamba mwanamume atakayekuja kuugusa mwili wake ni yule ambaye mwanamume atakayekuwa mume wake wa haki ama mume wa ndoa. Na hapo baadaye atakapokuwa amemaliza masomo yake ndipo mengine angefuata, kwani malengo yake yalikuwa afike hadi chuo kikuu, yani elimu ya juu ya chuo. Hivyo mpaka sasa alikuwa kautunza usichana wake vyema. Aliyeamua kumwoa alijua hilo, ndio maana alitoa mali nyingi sana na kumwahidi vitu vingi vya thamani ili baba yake Hasna akubali kirahisi tu, kwa sababu walijua ni mtu mwenye tamaa ama ufukara ulikuwa unamsumbua. Tumuangalie huyu anayemuoa Hasna ni nani? Alikuwa ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40. Ni mkazi na mwenyeji wa Kahama mjini. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana wa madini, na kwa umaarufu wake hakuna asiyemfahamu kanda yote ya Ziwa. Anafahamika kwa jina la Zuberi, lakini wengi hupenda kumuita Zuberi Madini. Zilikuwa zimebaki siku 2 ili ndoa ifungwe, na Hasna alikuwa ndani kama mwezi mzima hivi akiwa na makungu ambao alikuwa anamfunda mwali wao ili aweze kulijua jukumu lake ni nini kwa mume wake. Dada, yani na ninyi mnafurahia mimi kuolewa? Angalieni umri wangu ulivyo mdogo. Yani hata miaka 18 sijafika dada. Nahitaji kukamilisha malengo yangu. Nahitaji kusoma. Hasna aliongea kwa uchungu sana huku chozi likimtoka, lakini dada zake hawakumjali kabisa. Hivi Hasna, kusoma kitu gani? Bahati imekuja unataka kuichezea wewe? Hebu tuangalie dada zako, tunazeeka sisi hapa kijijini. Hakuna hata mwanaume aliyekuja nyumbani kuleta hata mahali, hata shilingi 2000 tu au 10,000. Sasa wewe unaolewa na tajiri, eh? Tajiri ambaye akifa hata haozi. Ana mwanga mihela, ana mifugo, ana migodi. Unataka kuringa? Shauri yako. Aliongea dada yake Hasna ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mwanjia. Dada, wewe unaongea tu. Thamani ya utu wangu ni kubwa kuliko hizo pesa na mali. Hivi mmeshindwa kufikiria mtu mzima kama yule mpaka saa hizi ana mke wala mtoto? Mnaona jambo la kawaida? Naona ninyi mmeamua kunichezea kama hali. Sawa, aliongea Hasna huku chozi likimtiririka. Baada ya muda kidogo aliingia shangazi yake na Hasna na kuwaambia wote waliokuwa humo katika chumba waweze kumpisha abaki na binti Hasna. Shangazi mtu aliweza kuzungumza kwamba, mwanangu, nakujua vizuri, Na mimi ndio nimekulea. Nimeshindwa kukusaidia hili lisifanyike. Lakini ukorofi wa kaka nadhani unaujua vizuri mwanangu. Shangazi yake Hasna alikuwa anaongea huku akipeleka mkono wake kwenye kifua na kutoa kitu ambacho kilikuwa kimehifadhiwa. Mwanangu, kamata hii. Naomba usiiache kila sehemu utakapokuwepo. Naomba uwe nayo. Unapokwenda huko ni pazito mwanangu. Aliongea maneno hayo kisha akatoka nje. Hatimaye siku ilifika, watu walikuwa na shamra shamra za hatari. Mara msafara wa wauaji uliingia ukiwa umeongozwa na magari ya kifahari. Gari 5 ambazo zote zilikuwa ni za kifahari kweli kweli. Alishuka Zuberi, bwana harusi. Zuberi alikuwa na wapambe wake 10. Halafu wote lilikuwa ni rika moja, yani rika ambalo lilikuwa ni sawa. Kulikuwa hakuna hata kijana mmoja ambaye labda tungesema ni wa tofauti katika kundi lile. Shangazi yake Hasna alikuwa kasimama akiwaangalia watu walivyo na furaha kupokea ugeni huo. Kuna sehemu kwenye gari miongoni mwa magari hayo yaliyokuja, shangazi yake Hasna alikaza macho hadi kaonekana kubadilika kwa hasira. Na macho yake yalikuwa yamebadilika rangi na kuwa mekundu hafla. Aliondoka haraka na kuingia ndani alipo Hasna, lakini hakukuta mtu hata mmoja, na wote walikuwa nje bize na ngoma. Akazungumza yule shangazi mtu kwamba, Hasna mwanangu, ingekuwa ni amri yangu hii ndoa isingefungwa, kwa sababu ndoto niliyoota usiku wa kuamkia leo, amani sina mwanangu. Cha msingi hicho kitu ambacho nilichokupa, fanya kama nilivyokuambia. Tunaweza tusionane tena. Alikuwa anaongea huku kamshika begani Hasna. Shangazi, naomba uniambie kuna nini? Mimi naogopa. Unaniweka katika wakati mgumu sana shangazi. Ila shangazi yake anataka kuongea tu, mara watu waliingia kumchukua bibi harusi kwa ajili ya kwenda kufunga naye ndoa. Ndoa ilifungwa na wauaji walikuwa haraka haraka, waliomba kuondoka kuelekea kwao Kahama. Safari ilianza na hatimaye walifika kwenye nyumba moja kubwa yenye ghorofa 2. Kulikuwa na uwanja mkubwa wa fensi na ndani kulikuwa kumepakiwa magari tofauti tofauti na zote zilikuwa ni gari za kifahari. Walishuka pale. Hasna alikuwa mpweke kweli kweli, alikuwa ni mnyonge haswa, maana hakuna hata ndugu yake yeyote yule ambaye alikuwa msindikizaji. Wale ndugu zake Zuberi Madini hawakutaka hata kuingia wote, bali waliishia nje tu. Zuberi alimpeleka Hasna ndani akamuonesha bafu lililokuwemo mule mule kwenye chumba chao cha kulala, na baada ya kumuonesha Zuberi aliweza kurudi kuwasikiliza wenzake. Jamani, naombeni mnielewe. Mimi mwenyewe sijui ni kitu gani ambacho kimetokea, aliongea Zuberi huku akiwa anamwambia mwenzake. Hapana Zuberi, kuna kitu utakuwa umefanya. Jua huyo sio ndugu yako. Sisi tunachojali ni biashara zetu Zuberi, kumbuka hilo, aliongea baba mmoja hivi kwa hasira. Sasa tutaonana usiku. Naomba tuonane usiku, tutaongea vizuri. Waliagana na kuondoka. Zuberi aliingia ndani. Baby, kama umemaliza kuoga njoo tule chakula. Chakula tayari kipo mezani, alisema Zuberi. Kidogo Hasna alitoka akiwa anashangaa shangaa, lakini alikuwa anawaza kuona jumba lote kama lile anaishi peke yake huyu Zuberi. Hivi hiki chakula umepika saa ngapi? Aliuliza Hasna. Nimeagiza mke wangu ili tuweze kula mapema kwa sababu ninajua umechoka, kwa hiyo usingeweza kuingia jikoni, alijibu Zuberi. Lakini Hasna muda wote alikuwa hana amani na akikumbuka maneno ya shangazi yake ndio alikuwa anachoka kabisa. Walimaliza kula na wakawa wamekaa kwenye sofa, lakini huko Hasna akiwa kaa mbali na Zuberi, maana alikuwa anamchukia hatari.
alikuwa hajampenda kwa ile dhati ya moyo wake. Akamwambia kwamba Hasna, sogea karibu tuongee mawili matatu hivi. Mbona kama unaonekana huna amani hivi? Aliongea Zuberi. Sema tu, maana hata huku nakusikia, alijibu Hasna huku akiendelea kuangalia TV. Zuberi alinyanyuka mwenyewe na kusogea alipo Hasna. Ngoja nisogee. Maana usije kusema kwamba hukunisikia vizuri kitu ambacho nimekiongea, aliongea Zuberi. Naomba uwe makini kunisikiliza haya ambayo ningeweza kukueleza, kwa sababu tusije kulaumiana siku moja, aliongea Zuberi, lakini Hasna macho yake ilikuwa kwenye TV. Mke wangu, nyumba yangu hii ina masharti kadhaa na unatakiwa uyafuate. Kwanza, hauruhusiwi kutoka humu ndani peke yako. Mwisho ni getini pale. Lakini pili, mwiko kuvaa nguo ya rangi nyekundu. Tatu, hauruhusiwi kupulizia marashi yoyote yale ndani ya nyumba hii. Nne, hakuna kupikapika zaidi ya siku ya Ijumaa tu. Na tano, hakuna kuchoma udi wala ubani. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Namaanisha kwamba ukienda kinyume na haya yote ambayo nimekuambia, tusilaumiane. Alimaliza Zuberi kutoa masharti yake. We mzee, masharti yote haya nini? Aliuliza Hasna. Alafu naomba uwe na heshima. Mimi ni mume wako, kwa nini unaniita mzee? Alisema Zuberi huku akinyanyuka kuelekea chumbani. Mume hiyo kwio, alijibu Hasna. Na ilikuwa imefika mida saa 6 usiku, Hasna akiwa anatamani alale pale pale kwa kuhofia usumbufu wa mume wake chumbani. Mara hafla macho yake akiwa bize kwenye TV aliona kitu kama mtu kapita mbele yake. Shwa! Hivi nina usingizi au ninachokiona ni kweli au ni kitu gani? Hasna akiwa bado na tafakari, mara alisikia maji yani kama amefunguliwa bombani, ni kama mtu kafungua. Alihisi atakuwa ni mume wake, labda kaamua kuoga tu kwa sababu ya joto. Lakini alikuja kushituka aliposikia kitu kama sufuria hivi zimeanguka. Si unajua msikilizaji, tena kama ukiwa jikoni maybe umeangusha mwiko au sufuria au mfuniko ama vyombo vimegongana, ni mithira hicho kitu. Wakati humo ndani kaambiwa hakuna kupika, lakini inakuwaje asikie sauti kama hizo? Ndipo aliponyanyuka na kugundua hizo sauti za maji zilikuwa zinatoka chumbani mwao, na alienda taratibu hadi kwenye chumba maji yanaposikika. Alianza kufungua mlango taratibu. Mara kidogo alisikia kitu kimemshika begani. Hasna alipiga kelele kwa nguvu, "Mama!" Kumbe mwoga hivyo. Hasa kwenye chumba cha kuosha dhahabu unaenda kufanya nini? Alikuwa ni Zuberi. Alikuwa kamfuata mke wake wakalale. Zuberi, kuna kitu humu ndani. Kuna mtu alikuwa kafungulia maji, aliongea Hasna. Mke wangu, hakuna mtu, ni hofu yako tu. Hebu naomba twende tukalale tafadhali. Unajua Zuberi alimwambia Hasna, lakini Hasna alipofika chumbani alipanda kitanda na nguo zake. Hasna alikuwa na hofu kubwa, yani kama Zuberi akitaka wafanye mapenzi na yeye. Unajua hajawahi hata siku moja, alikuwa ni mwoga kweli kweli. Hasna akiwa anawaza hayo, Zuberi mwenyewe alikuwa hana hata habari. Ndio kwanza alikuwa na koroma. Basi Hasna aliweza kuvuta shuka kutafuta usingizi vizuri. Usiku wa manane Hasna alishtuka na kusikia nje ya nyumba au chumba chao watu wanaongea kama wanabishana kitu. Hili ni picha lingine ambalo ilikuwa ni mara yake nyingine kuona kituko kama hicho. Alinyanyuka bila kumshtua mume wake. Mume wake alionekana kalala usingizi mzito kweli kweli. Akaenda Taratibu akafungua mlango taratibu. Aliwaona wale waliokuja nao siku ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe, yaani marafiki zake Zuberi, wakiwa wamejifunga mashuka meupe. Lakini kilichokuja kushitua zaidi ni pale alipomuona Zuberi kule naye kakaa au kavaa vile vile. Akarudisha mlango taratibu kabisa. Akaamua kwenda kuhakikisha kwamba yule aliyelala kitandani ni Zuberi au ni mapicha picha. Hasna alishangaa sana kumwona Zuberi akiwa kalala pale kitandani tena fofofo. Alijaribu kumwamsha lakini Zuberi hakuonesha dalili yoyote ya kuamka. Upande wa nje ya chumba hicho Zuberi alionekana kushituka kwamba kuna kitu alihisi. Alinyenyuka na kuanza kuelekea chumbani. Hasna alihisi kama kuna kitu kinakuja haraka haraka, alijifunika shuka na kujifanya kalala usingizi. Zuberi alifika hadi pale alipolala Hasna, akahakikisha kama kweli kalala. Alipojiridhisha kuwa kweli Hasna alikuwa kalala, aliweza kurudi barazani kuendelea na kile kikao ambacho kilikuwa kinaendelea pale na wale watu wake. Hasna alibaki kalala huku akitetemeka na aliogopa tena kuinuka kwenda kuangalia nini ambacho kilichokuwa kinaendelea pale. Zuberi, umetuangusha sana. Hasna alitakiwa afe njiani na sio afike hadi huku, aliongea mmoja wa shirika hao. Jamani, mimi ndio niliyekuwa naongoza zoezi lile zima la ajali, lakini mlipofika eneo la ajali ingetakiwa itokee, lakini nilipobonyeza remote ili gari hiyo iweze kupinduka, niliona gari ikiendelea na safari tu. Nilifanya hivyo mara kadhaa, lakini wapi. Alikuwa anajitetea Bwana Zuberi. Aliongea kwa nidhamu kweli kweli, kusisitiza kile ambacho kilikuwa kinashutumiwa kwamba kwa nini hakuweza kusababisha ile ajali ili Hasna aweze kufia njiani. Kwa hiyo mkuu, unataka kusema nini juu ya hili? Aliuliza mmoja wa shirika hao. Jamani, hapa tuna kazi ya kufanya. Huyu binti sio mzuri kwetu kwa sasa. Kuna kitu anacho ambacho kinafanya zoezi letu kuwa gumu kweli kweli. Na tukifanikiwa kwa hilo, basi biashara zetu za migodi zitaenda vizuri kweli kweli, kwa sababu damu yake kwetu ina thamani kubwa, na damu yake kwetu ina nguvu ya ajabu. Zuberi, natoa wiki 3, 3 weeks. Damu ya huyu binti inahitajika. Ikipita hizo wiki 3, tunakupa adhabu kubwa zaidi ya ile ambayo alikuwa ameipata Bwana Haule. Alitoa maagizo hayo mkuu huyo. Kisha Zuberi aliongea. Aliongea maneno ambayo yalikuwa ni kwa lugha isiyoeleweka. Mara walitoka mabinti 6 kwenye chumba kimoja mule kwa Zuberi, ambao walikuwa na umri sawa na Hasna. Wote wakiwa wamevaa magauni meupe yaliyokuwa na mfano wa kanzu, wote wakiwa wamenyoa vipara. Zuberi, hao mabinti uliwaoa sawa, wakiwa ni mabikira, lakini hawana nguvu kama za huyu binti mwingine. Mpaka sasa umefikisha wake 6 uliowaoa kwa ndoa, ambao ndio hao mbele yako. Hivi unadhani majirani zako watakufikiriaje endapo na huyu binti akifariki akiwa hapa kwako na kutimiza idadi ya wake 7 mpaka sasa ambao watakuwa wamefariki mikononi mwako? Ndio maana tulipanga ajali itokee kule njiani ili usije kuhisiwa vibaya na jamii. Tumia akili Zuberi. Alikuwa anaongea mkuu huyo. Kidogo ililetwa meza kubwa na ndefu kwenda juu. Walimpandisha binti mmoja juu ya meza hiyo, kisha kikaletwa chungu kilichofunikwa vizuri kitambaa cha rangi nyekundu, kisha kikachukuliwa kisu kirefu aina ya jambia. Akakishika yule mkuu na kumchoma yule binti sehemu ya moyo kwa kutumia nguvu, Hadi kikatokeza upande wa pili wa meza. Wakakinga chungu kile chini ya meza ambazo damu zilikuwa zikiingia na kutiririka kufuata kile kisu hicho. Zile kelele za maumivu makali ya binti yule zilimfanya Hasna ainuke tena kitandani na kwenda kuangalia kwamba nini ambacho kinaendelea. Mtu wa kawaida yeyote yule hawezi kusikia wala kuona matukio hayo, lakini kwa Hasna alikuwa na uwezo kuona hayo kutokana na kile kitu ambacho alipewa na shangazi yake siku ya kwanza kule alipokuwa katika chumba cha umwali. Na kweli kile kitu alivyoelekezwa na shangazi yake kwamba usikiache popote utakapokuwepo, na alikihifadhi kifuani mwake vizuri. Hasna alikuwa kaziba mdomo huku jicho likiweza kumtoka kwa mshangao. Ewe mfalme wetu, tunaomba upokee sadaka hii japo sio ile tuliyokuahidi mchana, na pia kwa niaba ya mshirika wako Zuberi tunaomba msamaha sana kwa kilichotokea. Yalikuwa ni maneno ya mkuu huyo akitoa sadaka kwa mfalme wao wa kishetani. Mambo yote hayo Hasna alikuwa akiyashuhudia. Walimaliza kufanya mambo yao, ilikuwa ni mida saa 10 za usiku, lakini pia Zuberi alikumbushwa kuzingatia asifanye mapenzi na Hasna ili kutunza ile bikira ambayo alikuwa nayo, na hii ni kwa sababu ya mahitaji yao ya hapo baadaye. Hasna hapo sasa ndipo alipojua dawa pekee ya yeye kuwa salama ni kufanya mapenzi tu ili bikira yake iweze kutoka. Hasna aliweza kurudi kitandani na kujifunika kama kawaida na kujifanya kalala fofofo, lakini huku jicho moja likiwa likichungulia kwa mbali kudadisi kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Zuberi aliingia ndani, kisha kuna maneno aliongea na ule mwili uliokuwa kitandani ulinyanyuka na kwenda kwa mwili mwenzake na kuingia, kisha ukawa mwili mmoja. Hasna alikuwa anatetemeka kwa mambo yote ambayo alikuwa anayaona ndani ya siku hiyo moja tu. Lakini kesho palipokucha, Hasna aliwahi kuamka na kwenda kuangalia pale walipokuwa wamekaa wakina Zuberi usiku. Unajua hapa kuonesha dalili yoyote ile kama kulikuwa na watu, kama kulikuwa na tukio kama lile kubwa la kumwaga damu. Kidogo Zuberi alitoka chumbani akiwa kajiandaa kwenda kazini. Vipi mke wangu, mbona umewahi kuamka sana leo? Aliweza kuuliza Zuberi. Nilikuwa nafanya usafi tu, kwani vipi? Aliuliza Hasna. Sasa ukiingia jikoni kuna kila kitu. Utaangalia mboga kwenye fridge na vitu vingine ambavyo utahitaji kufanya leo. Alimpa maelekezo hayo Hasna, kisha Zuberi akaondoka. Zuberi aliondoka, kafunga geti na funguo akaondoka nayo kabisa. Yaani hakutaka Hasna aweze kutoka nje hata siku moja huyu mwanaume. Hasna alianza kuingia chumba kimoja kimoja kukagua, lakini hakuambulia kitu chochote kile cha kuweza kushuhudia kwa macho yake. Ilifika mida saa 5 asubuhi, Hasna alianza kuhisi njaa. Aliamua kuingia jikoni, akaangalia, lakini hakuona mkaa wala jiko ama gesi. Yaani huyu Zuberi anataka mimi nishinde na njaa kiasi hiki? Aliwaza Hasna huku akiwa anatoka jikoni. Kidogo Hasna alisikia sauti ikiita, "Dada, dada." Alianza kuangaza huku na kule kwamba ni nani huyu ambaye alikuwa anamuita. Yule mtu alikuwa anaita tu. Baada ya kuona Hasna kageuka, alishangaa sana. Kumbe huyu binadamu anasikia au yeye ana mambo ya kichawi nini? Mbona nimejaribu kuita anageuka. Hicho kiumbe kilikuwa kinajiuliza. Kiumbe ambacho kilikuwa kisichojulikana na wala hakionekani kwa wakati huo. Hasna alivyogeuka hakuona kitu chochote. Alihisi ni mawenge tu, labda ilikuwa inajirudia rudia kichwani. Maruerue tunaita. Akaamua kuendelea kusonga mbele. Dada, samahani, naomba usimame. Naomba usimame. Kiumbe hicho kiliongea. Hasna alipogeuka alipiga kelele la kwanza kukimbia Baada ya kukiona hicho kiumbe mara kilitokea mbele yake, Hasna alianza kutetemeka jasho, jasho ambalo lilimtoka kwa wingi mno. Samahani dada, mimi humu nilikuja kama wewe, naomba usiniogope. Lakini mbona wewe una uwezo wa kunisikia na kuniona wakati tunaonana ni sisi ambao tuliokufa ndani? Au ukiwa mchawi ndio unaweza kuona hivi? Kwani wewe umekufa? Aliuliza Hasna huku akiwa anatetemeka. Sasa naona unahisi njaa. Njoo kwanza jikoni nikuoneshe jinsi ya kutumia gesi. Alafu nataka tuongee mengi sana ili niweze nikusaidie yasije kukukuta kama haya ambayo ametukuta sisi dada. Kiumbe hicho kiliongea huku kikielekea jikoni. Hasna alikuwa anaogopa mno. Hiki kiumbe kilikuwa ni miongoni mwa wale mabinti waliokuwepo jana usiku, mwenzao alitolewa kafara. Hasna naye alianza kufata huku jikoni taratibu. Alikuwa na wasiwasi, lakini alipata moyo kusikia anataka kumpa msaada ili aweze kuondokana na yale majanga ambayo yalikuwa ni mazito kwelikweli kwenye ile nyumba. Hasna, naomba usiogope. Usiniogope mimi. Mimi naitwa Mariamu. Dada huyo kwa sasa anajulikana kimaisha kwamba alishakufa. Kwa hiyo alimtoa hofu sana Husna. Sawa, haina shida Mariam, mimi sitaogopa tena. Bas, Mariamu alimwelekeza Hasna jinsi ya kutumia gesi hiyo. Hasna alianza kupika huku Mariamu kakaa pembeni wakiwa kimya tu, anamtazama tu Hasna. Hasna alianza kupika. Kumbuka kwamba alipoenda kumwelekeza hivi vitu vyote vilikuwa vinaonekana. Lakini kwa kawaida ukienda vizuri jikoni kwa lengo la kupika huwezi ukaviona hivi vitu. Ni maradufu sana kuvikuta. Mariamu, chakula tayari, njoo tule. Hasna alimkaribisha Mariamu. Hasna, wewe endelea kula. Sisi wenzako tuna vyakula vyetu maalum, sio hivyo? Mariamu alimjibu Hasna. Ni vyakula gani hivyo? Aliuliza Hasna. Hasna, kula kwanza, utajua mengi tu, Mariamu alimwambia Hasna. Basi Hasna aliendelea kula na alipomaliza alikusanya vyombo vyake kwa lengo la kwenda kuviosha. Lakini Mariamu alimkataza kwenda kuviosha. Sasa Mariamu, kwa nini umenikataza kuosha hivi vyombo ambavyo nimevitumia kwa ajili ya kula chakula? Aliuliza Hasna. Hasna, kula kwanza. Kwa nini umenikataza lakini? Kwani Hasna, jana usiku si ulikula na mume wako na vyombo ukaacha mezani na haukuvikuta, na mahali mlipopalia palikuwa pasafi kabisa. Huku wapo wa kuosha, wewe viweke tu. Ungekuwa hauna uwezo wa kutuona, hizi kazi nyingine ungefanya wewe, lakini saa hizi wapo, watafanya tu. Aliongea Mariam na kumfanya Hasna akumbuke jana vyombo alivyoacha mezani na meza ilikuwa chafu, lakini ndio yeye alikuwa wa kwanza kuamka. Lakini alipakuta pako safi, vyombo hakuna hata kimoja ambacho kilikuwa kichafu. Hakuweza kufuatilia hilo kwa sababu ya yale aliyoyaona usiku, na ndio maana alikuwa na wazo moja tu la kuangalia sehemu kina Zuberi walikokuwa wakifanyia mambo yao ya leo usiku. Hasna vyombo aliviacha kweli kama ambavyo aliambiwa hapo. Kisha Mariamu alimwomba akakae nje. Basi walitoka hadi nje ya nyumba. Kwenye fence kulikuwa kumepaki magari mengi mazuri ya kifahari. Hasna, huyu baba ni mbaya sana. Mali zote hizi ni damu za watu, aliongea Mariam. Kwa hiyo na ninyi ilikuwaje vifo vyenu mpaka sasa mko hapa? Aliuliza Hasna. Hasna, kwa hilo sio la muhimu sana. Njoo tukae hapa ili tuongee la muhimu, aliongea Mariam, kisha wakakaa mahali ndani ya fence mule mule. Mariamu alianza kumhadithia kuwa wenyewe kwa sasa wamebaki watano tu. Mmoja jana walimtoa kafara, na hapo walipo wanaonekana wamekufa kwa upande wa duniani, lakini kumbe ni watu ambao walikuwa naishi. Mariamu pia aliendelea kumhadithia na pia akamwambia yeye na wenzake wanahitaji kumsaidia tena kwa sharti moja tu. Wenzake na Mariamu wanne walikuwa kwenye chumba cha kuoshea dhahabu wakiendelea na kazi ya kusafisha dhahabu na kuzipakia kwenye kifungashio maalum kwa ajili ya kusafirisha nchi za nje katika masoko ya hizo dhahabu. Mariamu aliendelea kuongea kabla ya kumpa sharti hilo Hasna. Sasa unatakiwa utoke nje, alisema Mariam. Tutatokaje wakati Zuberi kaondoka na ufunguo? Aliuliza Hasna. Mariam alisema kwamba usijali kuhusu hilo, nitaweza kukupa mbinu moja hivi. Ngoja nimalize kwamba nini ambacho natakiwa kukifanya kwa sasa ili uweze kutoka nje. Mariamu alimpa maelekezo yote kuwa akitoka nje anatakiwa aende kwenye makaburi yao ambayo inasadikiwa kuzikwa miili yao. Achukue udongo wa kwenye kila kaburi la mmoja wao pamoja na majani yaliyochipua kwenye makaburi hayo, kisha amletee Mariamu na wenzake ili waweze kuchanganya na vitu wanavyojua wao wenyewe, waweze kurudi kwenye hali ya ubinadamu duniani. Hasna, hiyo ni kazi ngumu sana, maana hata makaburi yetu yako mbali mbali sana. Makaburi au kaburi moja la mwenzetu liko Geita. Pia ukitoka hapa hauruhusiwi kwenda kwenu wala hauruhusiwi kuongea na kiumbe yeyote yule kinachoitwa binadamu. Ukithubutu kuongea jambo hili, utakuwa umejiua mwenyewe, utakuwa umejiondosha mwenyewe duniani. Aliongea Mariam sharti ambalo lilikuwa ni ngumu sana. Sasa tutajuaje makaburi yenu? Pia sharti gani ninalotakiwa kupewa? Hasna, kuhusu makaburi, kila mmoja atakwambia kwa muda wake na atakwambia jina gani ambalo limewekwa pale katika msalaba. Sharti tunalokupa, unatakiwa utuachie hicho kitu ambacho uliko nacho shingoni, kitu ambacho umekivaa ambacho kinakusaidia kukupa nguvu. Aliongea Mariamu huku akiwa ananyanyuka kwa lengo la kuondoka na kumwambia Hasna anampa masaa machache kufikiria hilo ambalo amemwambia. Lakini alimkumbusha kwamba anatakiwa wafanye zoezi hilo kabla ya wiki 3. Hasna alibaki njia panda, maana akikumbuka kwamba shangazi yake alimwambia asikivue kitu hicho popote anapokwenda. Hiyo ilikuwa ni kama ngao yake. Na pia wiki 3 hizo atawezaje kukamilisha suala hilo kwa haraka? Hasna kwa sasa aliona anazidi kuwa kwenye wakati mgumu sana, anazidi kuwa njia panda. Hasna aliweza kurudi ndani na kwenda chumbani kwake kupumzika, huku akitafakari jambo hilo kwa ukubwa. Lakini upande wa pili, Zuberi alionekana akiwa nyumbani kwa wazazi wake. Zuberi, sisi ni wazazi wako, hatukuelewi kabisa kwamba una shida gani mtoto wetu. Kila mwanamke unayemuoa hafikishi siku 40 anafariki, na wewe hakuna hata unachojali kabisa. Uko kawaida na maisha yako yanaendelea. Mimi kama baba yako ninafikiria mengi sana, aliongea baba yake Zuberi. Baba yake ambaye alikuwa anaonekana kuwa na hasira sana, alikuwa na machungu sana dhidi ya mtoto wake. Zuberi alijitahidi sana kumuelewesha baba yake kwa maneno ya uongo, huku akisema kwamba baba, jambo hilo nalifanyia kazi baba. Lakini baba yake hakutaka kumsikiliza kwa hilo mtoto wake, kwa sababu ilikuwa ni maneno yake kila siku kwamba jambo hilo nalifanyia kazi. Mke wa 5, wa 6, kweli jambo hilo unalifanyia kazi? Yaani Zuberi, haujui ambavyo unatudhalilisha sisi huko mtaani kwamba sisi ni wachawi. Sasa utaki usitaki, kesho nakuja kwako na Sheikh ili tuweze kusoma dua kwenye hiyo nyumba yako. Kama kuna mapepo, kama kuna vibwengo vitoke. Aliongea baba yake Zuberi huku akinyanyuka na kuingia ndani, akimwacha Zuberi akiwa kakaa pale pale, kajiinamia tu chini, akionekana kuna jambo kwamba analitafakari kukubwa. Baada ya muda aliwapigia simu washirika wenzake na kuwaomba waonane haraka sana nyumbani kwake. Zuberi aliondoka bila hata kumwaga baba yake na kuelekea nyumbani kwake. Basi aliweza kukuta baadhi ya washirika wenzake wakimsubiri nje ya geti, maana alikuwa kafunga na kuondoka na huo ufunguo.
Jamani jamani, kwa kuwaweka hapa. Mbona wachache? Wengine wako wapi? Ambaye alikuwa anaongea alikuwa ni Zuberi. Alifungua mlango akaingia ndani. Lakini hawakwenda kukaa sebuleni, walikaa nje kwenye nyumba au kwenye kanyumba kalikotengenezwa mfano wa msonge. Kweli tajiri kama yule anajenga jumba kubwa la kifahari, lakini nje kulikuwa na kajumba kadogo kama msonge, yani kale kanyumba mithili ya kanyumba mako kana paa la nyasi. Sijui unanielewa vizuri kwa wale ambao mmetokea maeneo ya vijijini. Basi akaanza kuzungumza pale. Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna jambo kidogo ambalo limenichanganya na inataka tulifanyie kazi kweli kweli, alisema Zuberi. Tunaomba tuambie kwamba hilo ni jambo gani hilo, aliuliza miongoni mwa wale washirika wake. Zuberi alianza kueleza jinsi baba yake alivyomwambia na akawaomba ushauri katika lile swala ambalo lilikuwa limeelekezwa na baba yake. Yaani nahisi katika watu ambao wanaweza kuja kutuumbua ni wewe Zuberi. Maana toka ujiunge na chama chetu cha kafara kumekuwa na matatizo mengi sana. Kila siku vikao, hatufanyi biashara yote, hatufanyi maendeleo yote, ni vikao tu. Aliongea miongoni mwa washirika huku akiwa amekasirika kweli kweli. Bwana Malik, usipaniki. Hapa inatakiwa jinsi gani ya kusovu na sio kulaumiana Malik, aliongea yule kiongozi wao. Kisha wakapanga wakati mwingine wakutana usiku kama kawaida ili kuweza kujadili zaidi na kujua hatma ya kile ambacho walikuwa wanakifikiria pale. Walipomaliza kila mmoja aliondoka zake, alibaki Zuberi akiwa kakaa peke yake, akiwa kwenye dimbwi la mawazo. Hasna alikuja na kumkuta Zuberi akiwa pale pale nje. Jamani mume wangu, toka umekuja umekaa huku tu nje peke yako, hata kuja kumjulia hali mkeo, aliongea Hasna huku akimshika kidevu Zuberi. Alikuwa kimkarimu kama mume wake wa ndoa. Hii ilikuwa na dhamira kubwa sana na alikuwa na lengo kubwa sana Hasna. Kumbuka mwanzoni alikuwa afanyi hivi, lakini mara baada ya mazungumzo na Mariamu alikuwa anazungumza hivi na mume wake huyo ambaye moyoni alikuwa amemwekea kutu kubwa sana na kumfuatilia katika kila jambo ambalo alikuwa analifanya. Ebu naomba unitolee ujinga wako hapa. Mimi na mambo yangu hapo, usinichanganye tafadhali, aliongea Zuberi kwa kufoka. Lakini Hasna ni kama alikuwa anaendelea kumsumbua Zuberi. Zuberi aliona kero imemzidi, aliwasha gari na kuondoka zake. Kama kawaida yake alifunga geti na ufunguo aliondoka nao vile vile alivyoondoka awali. Baada ya Zuberi kuondoka, Hasna aliingia ndani haraka haraka. Kumbe alikuwa na lengo lake bwana. Alipofika ndani alimuita Mariamu huku akiangaza huku na kule, asijue Mariamu anatokea wapi. Muda kidogo Mariamu alitokea. Aliuliza Mariam huku mikononi mwake akionekana na damu zikidondoka. Hasna alianza kupatwa na hofu baada ya kuona Mariamu akipeleka mikono yake mdomoni na kuanza kuzilamba zile damu. Hasna, naomba uniambie ulichoniitia, usinipotezee muda wangu mimi, aliongea Mariam akiwa kwenye hali tofauti kabisa na ile siku ya kwanza ambayo uliweza kuzungumza. Nimekubali kufanya hivyo, aliongea Hasna. Mariamu alicheka kicheko ambacho kilifanya hadi popo wote waliokuwemo ndani ya dari watoke na kuanza kurukaruka ovyo. Maana unajua kile kicheko cha pepo. Kilikuwa ni kicheko cha ajabu sana. Kwa hiyo Hasna alikuwa kaziba masikio yake kwa kelele zile ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Vua unikabidhi mimi hapa, aliongea Mariam huku akipeleka mkono wake kwa Hasna. Hasna alivua na kumkabidhi Mariamu kitu hicho ambacho alikabidhiwa na shangazi yake kipindi cha nyuma kidogo. Mariamu aliweza kupokea, mara alikiachia ghafla huku akipiga kelele za maumivu. Kilimpiga shoti. Kitu hicho kilikuwa ni hatari. Hasna alibaki kushangaa, nini kimetokea? Mariamu alimwangalia Hasna jicho kali sana, hadi Hasna alianza kuogopa kwamba kwa nini huyu kitu hichi kakiachia.
Nini ambacho kimempata? Na kwa nini ananiangalia jicho kali kama hili? Chukua na uvae, utanipa usiku wakati nikionyesha njia ya kupita, aliongea Mariamu alafu akapotea. Shwa! Hey. Hasna hakuweza kutambua chochote. Alichukua kile kitu chake na kuendelea kukivaa tu. Ilikuwa ni majira saa 2 usiku. Hasna alikuwa kapika na kuandaa chakula mezani akiwa anamsubiri Zuberi waweze kuja kula. Wakati anamsubiri Zuberi, aliingia zake chumbani akawa anajilaza kitandani ili aweze kupoteza poteza wakati kidogo. Baada ya muda usingizi ukampitia bwana. Lakini huku nyuma Zuberi alikuja na kumuita Mariamu. Wakawa wanaongea, lakini haikujulikana ni nini ambacho alikuwa anaongea. Na huku Hasna naye alitoka ndani akiwa anafikicha macho yake kwa usingizi ambao ulikuwa umempitia kidogo. Kumbe umekuja. Mbona nimesikia kama unaongea na mtu? Aliongea Hasna halafu akamuuliza swali Zuberi. Zuberi alishtuka kidogo na akaamua kumuuliza Hasna kwamba kwani wewe ulikuwa unasikia kitu ambacho nilikuwa naongea? Aliuliza Zuberi huku akionekana na wasiwasi mkubwa mno. Mimi sijasikia, ila nimesikia tu sauti za watu wawili wakizungumza, alisema Hasna huku akimwangalia Mariamu ambaye kasimama pembeni tu. Kwa akili ya Zuberi alikuwa anajua kwamba Hasna alikuwa hamuoni Mariamu. Hasna hakuwa kasikia mazungumzo hayo ya Zuberi na Mariamu. Wewe umesikia vibaya tu, labda ulikuwa na mausingizi yako unaota huko. Zuberi akaamua mwambie vile Hasna, na Hasna aliamua kumkaribisha mume wake chakula, huku Mariam akiondoka zake. Sijui alikuwa akipewa maagizo gani na Zuberi, maana yeye ndio alionekana na cheo kuliko wenzake. Basi walimaliza kula kisha wakakaa kuangalia television. Ilifika mida saa 4 usiku, Zuberi aliingia chumbani na kukaa, huku Hasna akiwa pale pale kwa lengo la kumsubiri Mariamu. Lakini akiwa kakaa pale usingizi ulianza kumpitia. Aliona kwamba ni bora akalale. Kama kawaida, alishtuka usiku Hasna na kusikia watu wakizungumza. Alinyenyuka taratibu kitandani na kumuona mume wake kalala pale pale kama kawaida yake. Alienda kufungua mlango taratibu na kuona yote ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Alimwona Zuberi na wenzake. Chifu, tumekuita tena hapa. Tulikuwa tunaomba ushauri kwa kuhusu baba wa mshirika mwenzetu Zuberi, ambaye anaonekana kuangalia mambo yetu kwa kina. Alimaliza kuongea mkuu wa ushirika wa kafara. Mara kidogo ulivuma upepo mkali hadi ndani, vitu vikaanza kuanguka ovyo ovyo. Kidogo ilisikika sauti nzito ambayo ilimfanya hadi Hasna aogope. Inatakiwa adhabu ya kifo na damu yake, na atakunywa mtoto wake kwa sababu ya kafara. Na pia nimempunguzia adhabu niliyompa jana. Sasa zile wiki 3 nimezifuta, nimempa miezi 2 tu. Damu ya huyo binti niipate. Ilisikika sauti ya mtu asiyeonekana. Wakati mtu huyo kamaliza kuongea kidogo, walimleta baba yake na Zuberi pale mbele wa shirika. Zuberi alidiriki kuchukua kisu kikubwa na kirefu kisha akamtoboa kidogo kwenye paji la uso baba yake mzazi. Akachukua damu zilizotoka na kuziweka kwenye kibuyu. Zuberi hapo sasa alikuwa amekamilisha ile adhma ya kufuta kile ambacho kilikuwa mbele yake. Zuberi, nadhani unajua hiyo damu unatakiwa ifanyeje? Ilikuwa ni maneno ya kiongozi wa washirika hao. Damu hiyo aliyochukua ni kwa sababu ya kuengeneza kifo cha baba yake. Hayo yote alikuwa akiyashuhudia Hasna kwa macho yake mawili. Mara kidogo nyuma ya Hasna kilionekana kiumbe cha ajabu ambacho kilimfuata pale aliposimama mlangoni, huku yeye akiwa hana habari yoyote ile. Kilizidi kumsogelea na kilipomfikia kilimshika mgongoni. Hasna alitaka kupiga kelele, lakini alikumbuka yuko sehemu ya siri sana na watamsikia.
Na kwa akili yake alijua kwamba ni Zuberi yule ambaye amebaki kalala. Kumbe Zuberi wa ukweli akiwa kwenye kikao. Hii dunia hii. Hasna aligeuka taratibu huku akiwa anatetemeka. Alipogeuka alijikuta akizidi kutetemeka zaidi, na alipojaribu kupiga kelele sauti iligoma kutoka. Kilikuwa ni kiumbe cha ajabu sana, kama maiti iliyofufuka kutoka kaburini. Mara hafla iligeuka kuwa Mariamu kile kiumbe. Hasna alishangaa sana kumwona Mariamu akiwa kwenye umbo tofauti na alivyomzoea. Mariamu, kumbe ni wewe. Umenitisha. Lakini mbona unafanya mambo ya ajabu kiasi hicho? Huo uwezo unautoa wapi? Aliuliza Hasna huku akiwa na mshangao mkubwa sana. Hasna, ni jambo lingine ndio limenileta hapa. Hayo mengine baadaye, alisema Mariam. Hasna, nadhani umeona kila kitu hapo. Kama mtu anaweza kumuua baba yake aliyemzaa, sasa wewe ni nani ashindwe kukumaliza kwenye uso wa dunia hii? Aliongea Mariam huku Hasna akiwa anamsikiliza kile kitu ambacho alikuwa anazungumza. Jambo lililonileta, kesho hapa kuna msiba wa baba yake Zuberi. Hivyo baada ya siku 3 ndio unatakiwa kuondoka kwenda kufuata vitu ambavyo nilivyokuagiza, aliongea Mariam. Hasna alikubaliana kabisa na yeye. Mariamu alipomalizana na Hasna aliondoka. Hasna naye alipanda kitandani kulala kwa sababu hakutaka tena kuendelea kuangalia kina Zuberi walikuwa wanafanya nini. Hasna alitamani hizo siku 3 zifike haraka haraka ili aweze kutoka. Zuberi naye alimaliza mambo yake na kurudi zake chumbani kama kawaida, akijifanya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua kitu hicho. Alifanya kama kawaida yake, na mwili uliokuwa umelala uliingia kwenye mwili original uliokuwa nje kwenye kikao na kuwa mwili mmoja, yani yule Zuberi wa roho moja na damu. Hatimaye siku iliyofuata ilifika. Zuberi aliwahi kuamka na kwenda kwenye chumba kimoja kilicho mule ndani, lakini chumba hicho huwa hakifunguliwi mara kwa mara. Ni chumba ambacho huwa kikosefu kweli kweli, chumba ambacho huwa kimefungwa wakati mwingi. Aliingia kwenye chumba hicho akiwa kabeba ndoo ya plastiki iliyokuwa na kitu ndani. Nyinyi wapumbavu, nimewaletea chakula na pia naomba mnisikilize vizuri. Leo kuna mgeni atajumuika na ninyi. Sema mgeni huyo ni jinsia tofauti kidogo na ninyi, aliongea Zuberi. Walikuwa ni wale mabinti watano, lakini walikuwa wamesimama wakiangalia ndoo iliyokuwa na chakula. Walionekana hawajala muda mrefu sana. Zuberi aliwawekea chini ndoo hiyo, walianza kugombaniana pale, na haikuweza kujulikana ni chakula gani ambacho walikuwa wameletewa pale. Upande wa pili, tukirejea nyumbani kwa kina Zuberi, baba yake Zuberi alionekana akiwa juu ya mti akikata matawi ya mti alionekana yamezidi na kugusa bati la nyumba hiyo na kuwa kama kero hivi. Najua utakuwa umenielewa kama nyumba yenu ilikuwa imekaribiwa ama kuzungukwa na miti. Upepo ukipuliza kuna ile pia pia. Hivyo Baba Zuberi yalionekana yale matawi ya miti yanamkera kwelikweli, hasa nyakati za usiku akiwa amepumzika na familia yake. Kukiwa na upepo matawi hayo ukipiga kelele huwa ni nyingi mno. Basi hata kama ni mtoto amepumzika, mtoto mchanga, kelele hizo zinaweza zikamwamsha, ama sio kuamsha tu, kumbugudhi mtu yeyote yule ambaye alikuwa anataka kupumzika kwa wakati huo usiku. Kwa hiyo kazi hiyo siku hiyo ilikuwa ni kukata tu hayo matawi ambayo yalikuwa yamekaribia paa la nyumba yake. Baba Zuberi masikini akiwa juu, Mama Zuberi alikuwa chini akimwelekeza mume wake. Mara Baba Zuberi alikanyaga tawi lililovunjika akaanguka chini na kufikia kichwa. Mama Zuberi alipiga kelele na kuomba msaada kwa majirani. Walikuja majirani na kukuta Baba Zuberi tayari kashafariki dunia. Zuberi taarifa zilimfikia, na kwa sababu yeye ndiye alikuwa kamuua baba yake na alikuwa yeye ndio mtoto mkubwa, hivyo aliomba msiba huo uweze kufanyika kwake. Basi walimkubalia kama familia, lakini yeye alikuwa na lengo lake jingine kabisa kwenye akili yake na moyo wake. Maandalizi ya msiba yaliendelea kufanyika.
Zuberi na wenzake wawili waliingia kwenye chumba kilichokuwa kimehifadhiwa hiyo maiti ya baba yake kwa siri. Walipoingia, Zuberi alitoa kamkia, sijijua kilikuwa ni kamnyama gani. Aliongea maneno aliyoyajua yeye mwenyewe huku akichapa maiti ya baba yake. Baada ya muda kidogo alinyanyuka baba yake huku kivuli chake kikibaki kimelala pale pale. Zuberi aliweza kumuongoza baba yake kwa kumshika mkono na kumpeleka kwenye kona ya chumba, kisha akamwambia achuchumae. Alipochuchumaa tu, Zuberi alitoa unga mweupe aliokuwa kauhifadhi kwenye kibuyu kisha akampakaa baba yake usoni. Zuberi alikuwa hana huruma yoyote ile. Nakuomba ukae hapa na wala usitoke hadi tutakapokujia, Zuberi alimwambia baba yake. Baba yake aliitikia kwa kutikisa kichwa tu kwa sababu tayari alikuwa katika ulimwengu mwingine wa mzukure. Baada ya muda mchache waliingia wazee wawili kwa lengo la kuandaa mwili. Lakini kuna mzee mmoja alionekana akiangaza huku na kule. Lakini macho yake yalipofika kwenye kona ile aliona kwamba amewekwa baba yake na Zuberi. Alionekana kakazia macho pale pale. Kidogo alitoka nje na kumuita Zuberi. Zuberi, Zuberi, nimekuita hapa nje. Kuna kitu unakosea mwanangu. Fanya umtoe baba yako kwenye hiki chumba. Ataingia mtu mwingine mwenye uwezo wa kuona mambo yanayoendelea kama mimi, na akasababisha uumbuke, aliongea mzee huyo. Alikuwa ni mzee aliyekuweko kwenye ushirika wa kina Zuberi kwa muda mrefu sana. Sawa mzee wangu, nimekuelewa. Ngoja nifanye haraka. Zuberi alifanya kama alivyoagizwa na mzee huyo. Hasna alikuwa chumbani katulia akiwaza haya mambo yanayoendelea yalikuwa ni mambo ya dunia gani? Lakini hakutaka hata kwenda kujumuika na wenzake nje huko ambao walikuwa wanaomboleza, sababu Hasna alijua fika kwamba kila kitu kinachoendelea anakijua in and out. Utaratibu wa mazishi ulifanyika na hatimaye walienda kusitiri mwili wa baba Zuberi. Zilipita siku tatu, zoezi la uogaji maji lilikamilika na msiba ukawa umeisha. Jioni ya siku hiyo mama yake Zuberi alimuita mtoto wake Zuberi. Alimueleza kwamba, mwanangu, kifo cha baba yako bado hakiniingi akilini kabisa. Mimi naona bado yuko hai baba yako. Yuko hai. Naumia kuzungumza naye siku ya mwisho ambaye alikuwa anakata matawi ya miti, aliongea mama yake Zuberi kwa uchungu mno. Zuberi alishtuka kidogo, lakini usoni mwake hakuonesha dalili yoyote ya hofu wala maumivu. Mama, usifikiri tofauti. Hiyo ni kazi ya Mola ambayo haina makosa. Tukisema mengi tutamkufuru Mungu. Tutamkufuru Mola wetu, aliongea Zuberi, maneno ambayo alikuwa anamwaminisha mama yake kwamba kifo cha baba yake ilikuwa ni mipango ya Mungu. Kumbe sivyo ambavyo ilikuwa. Basi mama yake Zuberi alimkubalia mtoto wake japo kwa shingo upande. Siku hiyo Zuberi alimwaga Hasna. Alikuwa anampeleka mama yake nyumbani kwake kwa sababu msiba ulikuwa umeisha, ili watu wanaoenda kumuhani wamkute kule kwenye nyumba yake na marehemu mumewe. Zuberi alimwambia Hasna hatorudi, atalala huko huko kwa mama yake mpaka kesho. Zuberi aliondoka na kuelekea nyumbani kwa mama yake. Ilifika majira saa 7 usiku, Hasna akiwa chumbani kwake. Alitokea Mariamu akiwa kabeba chungu kisicho na kitu ndani yake. Akamwamsha Hasna. Hasna alipoamka alibaki kitandani kakaa akimwangalia Mariamu tu. Mariamu, mbona usiku sana? Kuna nini? Aliuliza Hasna. Ndio kazi yetu sasa inaanza. Inuka unifuate, aliongea Mariamu. Hasna aliamua kuinuka kwa sababu kashajua nini ambacho kinaendelea. Hasna alinyenyuka na kuanza kumfuata Mariamu taratibu. Mariamu, mbona unanipeleka tu? Unanipeleka wapi? Na huongei chochote? Aliuliza Husna. Hasna, naomba unifuate. Acha maswali mengi, Fuata maagizo yangu tafadhali. Walitoka hadi nje katika ile sehemu ambayo walikuwa wamekaa siku ya kwanza. Hasna akapewa maagizo na Mariamu. Hasna, naomba uvue hicho kitu na ukiweke humu kwenye chungu, aliongea Mariamu kwa sauti ya kibabe kwelikweli. Sasa Mariamu, ndio navua, lakini sio nakupa chote chote, aliongea Hasna. Hasna, nadhani umeona mambo ambayo yanaendelea humu ndani, na wewe umebakiza siku chache tu za kuishi. Sasa ukiwa mbishi, sisi ndio tutakufa kabisa, na wewe ndio utakuwa mwisho kwako. Unafikiri utakuwa msaada wa nani? Aliongea Mariamu. Hasna alikivua na kukiweka hicho kitu. Kilikuwa ni kikamba cheusi ambacho kilitengenezwa kwa nguo, na kwa chini kilikuwa na kafundo kadogo. Kafundo hako kalikuwa ni kagumu, yani kitu ambacho hata kingeingiliwa na maji kinaonyesha kwamba kisingeloa, na ndani yake kilikuwa kimeshonewa kitu vizuri sana. Na hiyo ndio ilikuwa kinga pekee, na mtu yeyote mwenye ushirika basi hawezi kukigusa hicho kitu, lazima tu kimuunguze. Hasna alivyokiweka kile kitu kwenye chungu, Mariamu alicheka tena kwa sauti ambayo ilikuwa ni ya ajabu kwelikweli. Hasna, hapo kazi imeisha, nenda kalale, maelekezo yote utayapata. Aliongea Mariamu kwa sauti iliyokuwa na mikwaruzo, na mwisho akamalizia na kicheko. Sasa Hasna alitaka kuongea, lakini Mariamu alimkatisha kabla hata kuongea kile kitu ambacho alikuwa anataka kuongea. Hasna, kuwa mwelewa, aliongea Mariamu kwa sauti ya ukali na ya juu kwelikweli, kisha akapotea kimaajabu. Alipotoweka tu, mara ilisikika sauti ya mtu akiwa analia tena kwa uchungu sana. Mara na sauti ikasikika ikisema, mwanangu, umefanya nini sasa? Hasna alishtuka na aligundua ile sauti ilikuwa ni sauti shangazi yake. Hasna alikimbia hadi chumbani kwake. Siku hiyo alijiona yuko tofauti sana. Zilipita siku 5, Hasna hajaona wala kusikia kitu chochote kile. Hata vile vikao vya kina Zuberi hakuweza kuviona tena, na hata alipojaribu kumuita Mariamu hakuweza kutoka. Siku moja Hasna akiwa amelala, aliota ndoto kwamba yuko chini ya mti mkubwa aina msufi, akiwa kavishwa nguo nyeupe, huku akizungukwa na watu wengi ambao wapatao 20 hivi, lakini huku wote wakiwa wamevalia majoho meusi. Hasna alianza kuzungusha macho yake, alianza kumfahamu mmoja mmoja, lakini katika hao watu alimuona Zuberi. Kugeuza macho upande wa pili alimuona Mariamu. Hasna alipatwa na hasira, alitaka nyanyuka amfuate, lakini nguvu hakuwa nazo tena. Hasna aliapa na alikuja kushangaa zaidi alipomuona baba yake akiwa miongoni mwa wale watu, lakini aliita baba, baba, lakini sauti haikuweza kutoka. Baba Hasna alikabidhiwa upanga mkubwa unaong'aa na kuambiwa aende kumchoma Hasna. Alilishika na kulinyanyua na kuanza kupeleka kifuani mwa Hasna. Lakini kabla hajashusha upanga huo kifuani mwa Hasna, ilisikika sauti iliyomzuia na kufanya hivyo. Baba Hasna aliacha na kugeuka. Alikuwa ni kiongozi wa juu kwenye kambi hiyo ya kichawi. Hasna alibaki akishangaa na kujiuliza, kumbe baba yangu anahusika. Wakati akiendelea kuyawaza hayo, mkuu wa wachawi alisimama mbele ya umati huo mkubwa wa watu waliovalia majoho meusi. Hapa watu mmekuja hapa kwa matatizo mbalimbali. Kuna watu waliotaka mali na biashara zao zifanikiwe kwa kiwango kikubwa duniani. Hao wenyewe sio wachawi, lakini wana mambo ya kichawi, mfano Zuberi na wenzake. Aliendelea kuongea mkuu wa wachawi katika umati huo, huku Hasna akiwa kalala tu pale pale chini. Pia kuna kundi lingine wenyewe walitaka kuwa wachawi, wachawi wakubwa kama mimi, kama Jafari, Baba Hasna.
Na wenzake. Lakini leo hii tuna furaha sana kumwona Jafari hapa akishirikiana na Zuberi kutuletea binti Hasna, binti mzuri, binti bikira. Na hili tukio la leo linanikumbusha miaka 12 iliyopita kwenye mti huu ambapo Jafari aliweza kumtoa mke wake mpendwa kafara kwa lengo lake tu. Alikuwa akitaka uchawi mkubwa ili aweze kuwa tishio kubwa kwenye huu ulimwengu wa uchawi. Na sasa baada ya kukaa miaka yote hiyo akiwa na uchawi mdogo, sasa leo tunamsimika rasmi uongozi wa kambi hii ya kichawi na tunamsapoti na tunampa nguvu ya ajabu. Aliongea hayo mkuu wa wachawi na umati wote ulishangilia kwa furaha. Kumbe baba Hasna anaitwa Jafari, na pale chini Hasna alishindwa hata afanye nini baada ya kusikia yote hayo yanayomhusu baba yake. Lakini lile la kumtoa kafara mama yake lilimuuma zaidi tena sana, maana mama yake alifariki Hasna akiwa na umri wa miaka 5 tu. Aliendelea kuongea mkuu huyo wa wachawi. Sasa namkabidhisha ndugu Okwami kutoka Nigeria aweze kumkabidhi madaraka na kumkabidhi nguvu za uchawi bwana Jafari. Alimaliza kuongea mkuu huyo wa kichawi na kumpisha kiongozi wa kichawi kutoka kambi ya Nigeria ambaye alikuja kama mgeni rasmi wa tukio hilo la kichawi la kumwapisha baba yake Hasna. Msikilizaji, duniani kuna mambo, watu wanatoka hadi Nigeria wanakuja Tanzania. Hehe. Kuwa uyaone au tembea uyaone. Baba Hasna alipita mbele na kupiga magoti, kisha akakabidhiwa ngao na Okwami, mkuu wa kichawi wa Nigeria. Alianza kuomba mizimu ya kwao ya Kinigeria. Obina na Okechi, naomba mumpokee binamu huyu kwenye ufalme wenu na mumpe nguvu za ajabu. Aliongea Okwami kwa lugha ya Kinigeria, akimaanisha hayo maneno ambayo nimeongea kwa lugha ya Kiswahili hii. Alimaliza na kumwapisha baba yake na Hasna ambaye ni Jafari. Zuberi aliitwa mbele na mkuu wa kichawi kwa kambi ya Tanzania. Sasa zoezi linalofuata ni kumtoa Hasna kwenye sura ya dunia na kumleta huku kuzimu, na baada ya siku 40 basi tutamtoa kafara rasmi. Leo tunamuondoa duniani na wote wajue amefariki, alisema mkuu huyo na kumkabidhi upanga baba yake Hasna. Baba Hasna akanyanyua upanga na kumchoma Hasna kifuani. Hasna alipiga kelele na kushtuka kutoka ndotoni. Aliongea kwa sauti ya chini sana Hasna. Mara alishtuka kuona kavaa nguo tofauti na alizovaa jana wakati wa kulala. Moja kwa moja alifikiria kuangalia kama Zuberi alimuingilia kimwili bila yeye kujua. Lakini alipoangalia alikuwa yuko salama kabisa, akiwa bado anajiuliza pia maswali mengi kuhusu nguo hizo alizovaa wakati alizovaa jana usiku zilikuwa ni tofauti. Alianza kusikia sauti za watu nje wakilia kwa uchungu. Hasna alikuwa anajiuliza kwamba kuna nini? Alitoka nje haraka haraka na kukuta watu wengi. Alimfuata dada mmoja aliyekuwa akasimama pembeni akiongea na mwenzake. Dada, samahani, hivi kuna nini hapa? Mbona watu wengi wanalia? Aliuliza Hasna, lakini hakuna aliyemjali wala kumwangalia. Aliwasikia tu wakiongea kuwa marehemu kafa, kafa hafla, kafa hafla jana usiku. Kasumbuliwa na tumbo tu hadi kupelekea kifo chake. Hasna akawa anajiuliza, nani amefariki? Na kwa nini namuuliza yule dada hanijibu chochote? Ina maana hanioni mimi? Aliondoka na kwenda kuwauliza watu wengine, lakini hakuna aliyejali kwamba kuna uwepo wa Hasna pale. Hasna alipiga kelele kwa nguvu, lakini hakuna hata mtu aliyeshituka kama kuna mtu anapiga kelele. Baada ya muda kidogo, aliwaona dada zake pamoja na shangazi yake wakiingia mahali hapo, huku dada zake wakiwa wanalia, lakini shangazi yake macho alikuwa ni makavu. Hasna alimkimbilia shangazi yake huku akimuita, lakini shangazi yake alikuwa hana habari yoyote. Hasna alifika hadi karibu na shangazi yake na alipomgusa hakuweza kuhisi chochote. Mkono ulikuwa unapita tu kama hakuna mtu ambaye anamgusa, yaani kana kwamba alikuwa anagusa hewa. Hilo nalo liliweza kumchanganya Hasna na kuanza kujiuliza kwamba nimekuwaje mimi. Aliondoka hadi mahali walipokuwa wamekaa wanaume. Alimwona baba yake akiwa anaongea na Zuberi. Baba Hasna alipomuona Hasna tu alishtuka na kumwambia Zuberi, Zuberi, Zuberi ona. Zuberi aligeuka na kumwona Hasna. Alienda haraka haraka akamshika mkono na kumrudisha ndani. We mpumbavu, naomba usitoke humo, Zuberi alimwambia Hasna. Lakini ilipofika majira ya saa 5 asubuhi, yalionekana magari yanaingia moja kwa moja. Na magari hayo, moja lilionekana limebeba mwili wa mtu aliyekuwa akasadikika kwamba kafariki dunia. Yaani kama gari ambayo imebeba maiti, ndicho ambacho nilikuwa namaanisha hapa. Waliweza kushusha mwili, na wakati wanaoingiza ndani, wamama waliongeza kulia kwelikweli kwa machungu. Vilio hivyo vilimfanya Hasna atoke tena chumbani na kwenda kuangalia. Alishuhudia kuona watu wamebeba mwili wa marehemu. Huu mwili ni wa nani? Mwili ni wake? Ndiye alikuwa anajiona mara mbili? Ni mwili wa nani huu? Na kwa nini watu walikuwa wanalia? Na kwa nini Hasna alitoka nje kwenda kuwauliza watu lakini watu walikuwa hawamuoni? Lakini yeye mbona anajitambua huyu Hasna? Nini ambacho kimempata? Ni kweli yote haya baba yake alikuwa anayafanya akishirikiana na Zuberi? Na ni kwa nini babake ameamua kuingia kwenye ushirika wa kafara miaka mingi sana tangu akiwa watoto? Maswali haya yote tunajiuliza mpaka sasa tunapoendelea kusikiliza simulizi hii ya binti mzuri, Binti Hasna, mfu aliyeishi, mfu anayeishi. Naomba msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii na tuweze kuendelea na kigongo hiki kizuri kabisa kutoka hapa Chilimo Simulizi. Kuwa wa kwanza kusubscribe na kubonyeza alama kengele, lakini bila kusahau kulike, kucomment na kushare kwa marafiki wote waweze kufuatilia simulizi hii nzuri kabisa ambayo inamhusu Binti Hasna, mfu anayeishi. Mimi ni Emmanuel Chilimo, ni cheki kupitia nambari yangu ya simu, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri ili tuweze kufahamu hayo yote ambayo yanayoendelea. Karibu.